Kwa mashabiki wengi wa mpira hasa walioweza kutazama kombe la dunia la mwaka 2022 pale nchini Qatar, watakuwa wakimfahamu mchezaji huyu nyota kutoka katika taifa la Argentina. Huyu ni Enzo Fernandez. Hii leo Best TV tunaangaza maisha yake, lakini pia safari yake ya kusakata kandanda mpaka kuweza kucheza katika timu ya taifa ya Argentina, na tena akafanikiwa kuweza kubeba kombe la dunia akiwa na umri mdogo, na pia akaweza kupata tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Hakika utafurahi na roho yako. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kijana huyu raia wa Argentina, jina lake kamili anaitwa Enzo Jeremia Fernandez. Alizaliwa siku ya Jumatano mnamo tarehe 17 Januari mwaka wa 2001, sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la San Martin pale nchini Argentina. Katika familia yao, Enzo yeye ni mtoto wa tano, ambapo wanne ni kaka zake ambao walimtangulia. Baba yake na Enzo Fernandez anafahamika kwa jina la Raul Fernandez na mama yake anafahamika kwa jina la Marta. Sasa twende tuweze kuangaza safari yake ya kusakata kandanda kutoka nyumbani mpaka kwenda kucheza katika timu ya taifa ya Argentina. Mnamo mwaka 2005 ndipo safari yake ya kandanda iliweza kuanza, akicheza katika klabu ambayo inafahamika kwa jina la Recova de San Martin ya pale nchini Argentina, sehemu ambayo amezaliwa. Alicheza katika klabu hiyo akiwa yeye pamoja na ndugu zake wanne, kutokana na kuwa na uwezo mkubwa kweli kweli, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 4 tu. Aliweza kupendwa na watu wengi kweli kweli, na kufikia mnamo mwaka 2006 alipofikisha umri wa miaka 5, aliweza kuonwa na moja ya mtu ambaye huwa anafanya scout ya vipaji kutoka katika klabu ya River Plate, na hapo aliweza kumpenda kijana huyo Enzo Fernandez, akamfanyia mchongo moja kwa moja aende kujiunga na klabu ya River Plate. Hapo Enzo Fernandez aliweza kufurahi kweli kweli, na tena mnamo mwaka 2006 akatimukia katika klabu ya River Plate. Alicheza katika klabu ya River Plate ya watoto kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2019, ambapo waliweza kumpandisha katika timu ya wakubwa. Na katika timu ya wakubwa ya River Plate aliweza kucheza mnamo mwaka 2019 mpaka mwaka 2022 mwanzoni, ambapo aliweza kucheza michezo 40 na kuweza kupachika mabao 10. Nafasi ambayo anacheza ni kiungo mshambuliaji. Na mwanzoni mwa mwaka 2022 klabu ya River Plate iliweza kumuuza moja kwa moja katika klabu ya Benfica, na hapo akawa amesajiliwa katika klabu ya Benfica kutokana na kiwango chake kuwa bora kutoka katika klabu ya River Plate na kwenda Benfica, akaendelea kuwasha moto vile vile. Kocha wa timu ya taifa ya Argentina, hapa anamzungumzia Lionel Scaloni, aliweza kuvutiwa naye Enzo Fernandez, na hapo wakati akiita timu ya taifa ambayo inakwenda kucheza kombe la dunia la mwaka 2022, Enzo Fernandez lilikuwa ni miongoni mwa jina ambalo halikutakikana kuweza kusahaulika. Akawekwa katika orodha ya wachezaji ambao wanashiriki kombe la dunia la mwaka 2022. Enzo alipofika katika kombe la dunia aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, na aliweza kuonyesha performance ya juu, kitu ambacho kilisaidia timu yake ya taifa ya Argentina kuweza kutoa kombe la dunia, na yeye binafsi akapata tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Hakika vilabu mbalimbali vimemtolea macho baada ya michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2022 kuweza kumalizika. Klabu kutoka pale nchini Uingereza, Liverpool, wameweza kumtolea macho na kupeleka ofa yao katika klabu ya Benfica. Hiyo ndio historia fupi ya kiungo fundi kweli kweli Enzo Fernandez. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.